Mpendwa mtazamaji wa Yosh Testimony TV, ninakukaribisha sana katika kipindi chetu cha leo katika chaneli yetu hii ambayo inahusu ushuhuda wa Yesu Kristo na inayohusu ufalme wa Mungu katika maisha yetu kuanzia hapa duniani, katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama maandiko yanavyosema. Somo letu la leo linatoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 18 hadi wa 30. Na ninakukaribisha ninapoanza kwa kusoma maneno haya. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukagawanyie maskini, nawe utakuwa na uhazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ufalme ujao uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji, somo letu lina kichwa kinachosema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Maneno haya ni Yesu aliyasema, na katika Agano Jipya tunaona yametokea mara tatu, na sehemu zote ni pale ambapo Yesu alikuwa anaeleza jambo ambalo lilionekana ni gumu sana kwa watu, hata kwa wanafunzi wa Yesu pia. Muktadha wake ukoje? Ni kwamba Yesu alikutana na kijana huyu ambaye ni tajiri, na huyu kijana alitamani amfuate Yesu, alitamani kurithi ufalme wa Mungu. Inawezekana alikuwa ameshasikia mafundisho yake, maana katika sura zote zilizotangulia Yesu alikuwa amefululiza sana kufundisha juu ya ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Alitoa mifano mingi sana. Kwa hiyo yamkini yeye naye alitaka aingie katika ufalme wa Mungu, aupate ufalme, aurithi ufalme. Sasa akataka muulize Yesu, nifanye nini? Na Yesu alimjibu. Alianza kwanza kwa kuangalia ufahamu wake katika sheria ya Mungu, akamwambia ambazo zinasema usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu babako na mama. Ninazijua, yani nimezikariri tangu utoto wangu. Na Yesu akaendelea zaidi, maana Yesu anamuona mtu. Ongea na Yesu anamuona huyo mtu katika moyo wake. Kwa hiyo akamwambia umepungukiwa neno moja bado, na akamwambia nenda uviuze vyote ulivyo navyo, halafu uwagawie maskini, ili ujitengenezee hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Yeye huenda aliwaza tu kwamba Yesu atamwambia njoo unifuate, ili aanze kumfuata, labda kama vile ambavyo watu wengine wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wanamfuata. Lakini Yesu anamwangalia kila mmoja tofauti. Mpendwa mtazamaji, hata ukiangalia wale ambao walimfuata Yesu hapo kabla, kila mmoja aliitwa kivitofauti, kwa sababu Mungu anaujua moyo wa yule mtu anayemuita na anashughulika naye na moyo wake ili kumtengeneza. Kwa hiyo alipoambiwa viuze vyote alivyonavyo, akaona hilo ni jambo gumu, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, akasita. Na alipoona anasita, labda alimsikia akiguna au namna fulani, ndipo Yesu alipoeleza jinsi ambavyo ni shida kubwa sana wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa hii ikavuta usikivu, ikavuta hisia ya watu wengine waliokuwa nasikiliza, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wa Yesu. Sasa wakasema, kama mtu mwenye mali ni vigumu kiasi hicho. Na wakati ule ilikuwa katika tamaduni zile, wakati ule ilikuwa mtu ukiwa na mali ni ishara ya kwamba wewe una kibali kwa Mungu, ni ishara ya kwamba wewe Mungu una baraka za Mungu tayari. Kuwa ni wanaonekana maskini, walionekana wanalaana. Kwa hiyo huyu mtu alitegemewa, yani asiambiwe kwamba ni vigumu kiasi hicho wa Mungu. Kwa hiyo tunaona wanafunzi wa Yesu ni kama wanahamaki hapa katika mstari wa 26. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Maana kama ndio hivyo, ni nani awezaye kuokoka? Na Yesu ndio akasema maneno haya ambayo yanabeba kichwa cha somo letu la leo. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji, sentensi hii imezungumzwa mahali pengi, imetungiwa vitabu na imetungiwa nyimbo nyingi ambazo zinaimbwa za kusifu, za kuabudu, ambazo zinazungumza juu ya yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Na watu wengine hawajui haya maneno yalitoka wapi. Lakini mpendwa mtazamaji, tujikumbushe leo kwamba maneno haya Yesu aliyatoa, sio kwamba alikuwa anamaanisha kwamba ni sentensi kwa ajili ya kutafutia mali, ni sentensi kwa ajili ya yale mara nyingi tumeitumia katika vitu mbalimbali, lakini ilikuwa inahusu ufalme wa Mungu, ilikuwa inahusu kuokoka, ilikuwa inahusu kubadilika, kwamba ni kweli inaonekana ni jambo gumu, lakini hakuna logumu kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji, tunaona jinsi ambavyo wanafunzi baada ya kusikia haya na juu ya kujitoa, basi Petro akauliza, maana wao walikuwa wamejitoa. Petro kwa niaba ya wanafunzi wengine akauliza hapa, nasema, tazama sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akitaka kujua hatima yao. Tunaona jinsi ambavyo Yesu akajibu na kuonyesha kwamba anatambua hakuna mchango wowote ambao mtu ameutoa kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya ufalme wake ambao utapotea hivi hivi. Sadaka zote ambazo zimetolewa kwa ajili yake hakuna hata moja ambayo inapotea bure. Na baraka Mungu anazitoa kwake, anazitoa kwao waliojitoa, na anasema kwamba zipo baraka hapa hapa duniani, lakini ziko na baraka zingine za milele. Baraka za hapa duniani, Yesu anasema kwamba watazidishiwa, utazidishiwa mali uliyotoa, utazidishia watoto, familia, utazidishia utajiri, lakini katika ufalme wa mbinguni uzima wa milele. Na hii tunaona jinsi ambavyo Yesu atakupatia familia. Mimi nakumbuka kwamba nilipompa Yesu maisha yangu, ufahamu ukaja Nikajikuta kumbe mimi ni sehemu ya familia kubwa sana ya wana wa Mungu. Nikaanza kujiona sehemu ya familia ya watu wote waliotembea na Mungu toka kale. Maneno yote ambayo Mungu alikuwa anaongea na watu wake katika Biblia nikakuta yananigusa na yanakuwa ni ya kwangu. Nikakuta ahadi zote ambazo Mungu amezitoa kwa watoto wake tangu miaka ya kale mpaka leo hii, ninajikuta kwamba zote ni zangu. Nikajikuta nina sehemu katika mwili wa Kristo. Baraka kubwa, familia ambayo inadumu milele. Ni familia ambayo sizungumzi habari za ushirika wa kanisa ambao nao ni jambo lingine, au ushirika katika kundi fulani ni jambo lingine zuri, lakini nazungumza habari za ushirika katika mwili wa Kristo, katika familia ya Mungu. Kwa Mungu anaturejeshea, anatupa ndugu na dada katika Bwana, anatupa watoto, anatupa wazazi, anatupa marafiki, anatupa watu ambao ni washirika wako katika maombi na katika hali zote. Kwa hiyo ipo baraka tele mtu anapokuwa ndani ya Kristo, lakini pia upo upendo wa Mungu ambao unazidi fahamu zote. Ipo furaha ya Roho Mtakatifu, furaha ya Mungu ambayo inakuja ndani mwetu kwa ajili ya kumpata Yesu Kristo. Tunda la Roho, karama za Roho Mtakatifu na mambo mengi ya rohoni ambayo Mungu anatupatia tunapokuwa ndani yake. Kwa maelekezo ya Yesu ambayo aliyatoa, anasema nenda kauze vyote ulivyo navyo ukawape maskini. Swali hili, mpendwa mtazamaji, mtu unaweza ukajiuliza kwamba je, hiyo ndio kanuni ya Mungu kwa mtu ambaye anataka kumfuata Kristo, kila mwenye mali auze mali zake alizonazo? Jibu, mpendwa mtazamaji, ni kwamba Yesu hapa ilikuwa ni jibu maalum kwa ajili ya mtu maalum. Kuna majibu au kuna maelekezo ambayo Mungu anayatoa kwako, anayatoa kwa mtu kwa sababu anaujua moyo wako, lakini kuna maelekezo mengine ambayo ni ya jumla. Hili sio elekezo la jumla, lakini ni elekezo ambalo lilimlenga mlengwa hapa. Lakini jambo lingine moja kubwa ni kwamba ni kweli kwamba mtu anaweza akayafanya mali yake kuwa sanamu katika moyo wake. Hapo ni kosa. Kwa hiyo mali au fedha kama zilivyo sio kosa wala sio jambo baya, lakini vinapofanyika kuwa sanamu, unapoabudu zile mali, unapoabudu ule uzuri wako, unapoabudu ile elimu yako, unapoabudu kile cheo ulicho nacho, maana yake ni kwamba hauko tayari kumtanguliza Mungu kuliko hicho kitu ambacho Mungu amekubariki kwacho. Kwa hiyo Yesu hakuwa anatoa agizo ambalo ni la watu wote, lakini alitoa agizo ambalo linamwendea mtu binafsi, na Mungu unapolisikia neno lake, unalipokea neno lake kulingana na kile ambacho Mungu anazungumza na moyo wako. Mpendwa mtazamaji, hapo tumepata mambo muhimu ambayo tunaweza tukayaweka katika maisha yetu. Nini Mungu anataka kwetu? Anataka tumfuate, lakini anataka tumfuate tukiwa tumejikana nafsi zetu, tukiwa tumeamua kubadilika, tukiwa tumeamua kumshika yeye ili tupate kwenda pamoja na yeye. Mpendwa mtazamaji, ninapomalizia somo hili, ninapenda kukualika kwa Yesu ambaye anakuita kwa ajili ya ufalme wake, anakuita kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Anachohitaji kwako ni moyo ulio tayari, ni moyo ulio tayari unaoelewa kwamba wokovu haupatikani kwa bidii yako binafsi, lakini unapatikana kwa neema. Na hii neema ni pale unapomwamini Yesu kama Mwokozi, kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alichukua madhaifu yetu, alichukua dhambi zetu pale msalabani. Mpendwa mtazamaji, basi kama unapenda kumpa Yesu maisha yako sasa, ninakukaribisha kwa sababu wakati ni huu na Yesu anakuita na anasema hakuna jambo lisilowezekana kwake. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji, Inawezekana. Kama bado hujampa Yesu maisha yako, inawezekana leo. Hakuna lisilowezekana kwake, hasa inapohusu suala la kumpa Yesu maisha na kupata uzima wa milele. Napenda kuomba mpendwa mtazamaji, na unaweza ukaichukua sala hii ikawa ni ya kwako na kumruhusu Yesu apate kuyabadilisha maisha yako sasa. Mpendwa Mungu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mwaliko ambao umeuleta kwa ajili ya kila mmoja. Bwana, umesema katika neno lako kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Asante Mungu kwa sababu wewe unasamehe dhambi, haijalishi ni dhambi za kiasi gani, lakini mtu anapokuja kwako unamsamehe. Na kuja kwako Bwana wakati huu, naomba nitakase, naomba nisamehe, naomba nibadilishe, naomba nitengeneze na kunifanya kuwa mtu mpya. Mungu, ninaamua kukufuata wewe na kukutumainia wewe katika maisha yangu. Asante kwa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wote, na kila anayekujia wewe unampa msamaha, unambadilisha na unampa uzima wa milele. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya baraka hii katika jina la Yesu Kristo. Amen.